Bwana Yesu asifiwe tena. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye unanitazama pale, wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni binti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na wewe mahali ulipo. Kuna mambo ambayo unayapitia pale, ni mambo ya kijamii, ni mambo ya kiafya, ni mambo ya kazi, ni mambo ya biashara, ni mambo ya kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo pale ambayo unayapitia, Bwana Yesu asifiwe, yamekuwa ni magumu na ni mazito. Umejaribu kwenda hospitalini, kama ilikuwa ni jambo la hospitalini, madaktari wanakupima, tatizo halionekani, lakini wewe lipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo pengine umemkosea mtu, jaribu kumwomba msamaha, ni mamako, ni ndugu yako, ni rafiki yako, amekataa kukusamea. Ni mambo ya kutafuta kazi, umehangaika kutafuta kazi, lakini bado hujapata. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya kwamba huwezi kujidumu kiuchumi, kulipa renti, kulipa fees za shule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yako unatamani yawe kama ya wengine, lakini yako yamekuwa vigumu. Umetamani kuingia katika ndoa, hakuna mke ambaye anakukubali, hakuna mume ambaye anakukubali. Uko katika ndoa, umetamani kupata mtoto, lakini una miaka ama una miezi hujapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme, nataka niombe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatamani kufanya kazi, lakini ndani yako umekiwa hali za kuchoka. Yaani unatamani kufanya kazi, lakini kuna hali ambazo zinakuataki, zimekuwekea za uvuguvugu. So watu wengine wakikuangalia wanaona kwamba ni mvivu, ni mtu ambaye huna bidii, lakini kumbe si wewe ambaye umetaka hilo jambo likupate. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na wewe mahali ulipo. Unaweza kusongelea tu hiyo runinga yako, songea karibu na hiyo simu yako, na kitu ambacho kabla sijaomba, kitu ambacho nataka nikukwambia, inua imani yako, imani yako. Kuna mawazo ambayo uko unayawaza ya yale lile tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua, unajiuliza kwa utatoka vipi katika ile tatizo. Yuko Mungu ambaye anaenda kulitatua hilo tatizo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaenda kutatua hilo tatizo, kwa sababu nakwambia hivi, Yesu Kristo hakuna jambo ambalo linamshinda na hakuna jambo ambalo mbele zake linaweza kuwa gumu. Na Roho Mtakatifu hazuiliwi na chochote wala hazuiliwi na umbali. Uko nje ya kaunti ya Mombasa, uko kaunti ya Kwale, uko kaunti ya Kilifi, uko kule Nyanza za juu, ni Nairobi, ni Kisumu, ni Embu, ni Eldoret, ni Kitui. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale, uko nje ya Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, uko pale Qatar, uko pale Saudi Arabia, uko Dubai, uko Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikwambie, Roho wa Mungu hazuiliwi na chochote. Roho wa Mungu hazuiliwi na umbali, na hakuna chochote ambacho kinaweza kuzuia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo achana na kile kitu ambacho kwa kuna kiwazo. Ulikuwa unajiuliza utapona vipi? Ulikuwa unajiuliza jaribu, katika lile jaribu utatoka vipi? Unawezekana naongea na mtu ambaye umeomba sana, nisikize vizuri, umelala sana kanisani, umeomba sana, umefunga sana, lakini bado jibu halijakuja. Kuna watu ambao walisoma nao wamefanikiwa katika maisha. Kuna watu wamezaliwa kwenu wamefanikiwa katika maisha. Wengine ni wadogo zako wameshaolewa na heshima, wana watoto, lakini we bado huwezi kuoleka. Maisha yako yani kifupi, katika maisha wewe haujatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo umeyahitaji katika maisha lakini hujayapata. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, nataka nikwambie hivi. Kile ambacho mwanadamu ameona kwamba hauna katika maisha, basi kwa Mungu kipo. Iwe ni elimu, iwe ni kazi nzuri, iwe ni magari mazuri, yani chochote kile ambacho mtu akikutazama anaona kwamba huwezi kukipata ama hauna, nataka nikwambie kwa Yesu Kristo kipo. Kwa hivyo nataka kwamba tu usiondoa sasa akili zako kile kitu ambacho ulikuwa unakiwaza. Nataka uanze kuwaza kwamba mbingu itafunguka na Roho Mtakatifu atanena mema katika maisha yako. Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa uko pale, kuna madawa unayatumia, usiogope. Ni madawa ya HIV, ni madawa ya kansa, madawa ya ulcers, madawa ya sukari, madawa ya presha, madawa ya ugonjwa wa damu, madawa ya uvimbe wa tumbo. Unaumwa sehemu zako za siri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapitia matatizo, unaweza toa hizo dawa ama ukaweka mkono wako pale mahali ambapo unapitia hiyo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivyo kwa sababu nataka niombe na wewe. Kuna maombi maalum siku ya leo nataka kuomba na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu wa mbinguni aliwatendea. Naomba unisikize vizuri kabla hatujaomba. Kuna watu ambao Mungu aliwatendea.
Kuna mtu kama vile Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alimkumbuka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutayarishe kabla sijaomba. Mungu alimkumbuka Nuhu. Nuhu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani ambapo Mungu alikuwa anataka kuiangamiza dunia, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya maasi na uovu, lakini Mungu alimkumbuka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Nuhu, jenga safina na yeyote atakayekubali kuingia katika safina atapona. Kwa hivyo nataka nikwambie wewe ambao unanitazama na kunisikiliza, Mungu atakukumbuka kama vile alivyomkumbuka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hii maombi ambayo nataka niombe na wewe, kupitia hii maombi ambayo nataka kuombe, si mimi nitakuponya, haleluya, lakini ninaamini na nikiwa na matumaini, Mungu wa mbinguni atakuponya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utapona kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atakukumbuka kama alivyomkumbuka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Danieli, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipanga mabaya juu ya Danieli. Haleluya. Na Danieli akashikwa na mfalme na watu wake wakamtupa katika lile tundu la simba. Lakini Mungu wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, alimponya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Akampata Danieli akiwa katika tundu la simba, na Mungu wa mbinguni akafanya nini? Akamponya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamlinda akiwa katika lile tundu la simba, akamponya na makano ya simba, akamponya na meno makali ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni katika maombi hii ya leo, Mungu akulinde. Kunawezekana kuna watu wabaya wamekutegea mitego. Unategewa mitego katika chakula, unategewa mitego katika mavazi, unategewa mitego katika maji. Mahali unapopita katika njia watu wanakuwekea mitego. Kuna watu wanazungumza mabaya, kuna watu wanakuambia mabaya, lakini Mungu wa mbinguni vile alivyomlinda Danieli, nataka unisikilize vizuri. Nataka Mungu akulinde kama alivyomlinda Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba mabaya juu yako, wanaomba uachwe ili wapate huyo mke wako ama huyo mume wako. Kuna watu wanaomba hiyo kazi ulionayo ufutwe. Kuna watu wanaomba usambaratike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile Mungu wa mbinguni alivyomlinda Danieli, kuna maombi hapa nataka niombe na wewe, na Mungu akulinde kama alivyomlinda hiyo Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni natamani akuponye kama vile alivyomponya Naaman. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni siku moja akamponya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Jemedari wa vita ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Bwana Yesu asifiwe. Naaman story yake inasema ya kwamba alikuwa ni jemedari, anavipiga vita sana, alikuwa kuna uwezo, akienda vitani anapiga sana, aliheshimika na kuogopeka sana. Lakini alivyopata ugonjwa wa ukoma, wengi mnajua ukoma. Ukoma ni ugonjwa ambao ukishika vidole unakatakata vidole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Naaman alikuwa kuna ule ugonjwa na nguvu zake na maarifa yake ya kupigana na kuheshimika kwake hakuweza kujiponya ule ugonjwa. Lakini siku moja nyumbani mwake alikuwa kuna mfanyikazi, na mfanyikazi akamwambia mke wa Naaman, huyu bwana wangu angeenda kwa mtu fulani ambaye ni mtumishi wa Mungu, akiombewa ile tatizo litapona. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokutana na Eliya mtumishi wa Mungu, akaambiwa kwamba nenda ukaoge katika ule mto mara 7 na utafanya nini? Utapona. Bwana Yesu asifiwe. Na Naaman akapona. Uko pale unapitia magonjwa, umekula madawa, nyumba yako imegeuka imekuwa ni chemist. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nyumba yako imegeuka imekuwa ni duka la madawa. Una madawa ya kila aina, una madawa ya kila bei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekula madawa na tatizo lako halijapona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, ulipopoteza zile pesa kule kwa madaktari, umepoteza pesa kwa waganga, umepoteza pesa kwa watu kutafuta ushauri, leo hii nisikize vizuri, nataka niombe na wewe. Utapona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mwanamke alipona ugonjwa wake wa miaka 18 akivuja damu, alipoteza pesa kwa waganga, alipoteza pesa hospitalini, lakini aliposhika pindo vazi la Yesu Kristo akapona bure. Hata wewe utapona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nawe mahali ulipo, Mungu akupende kama alivyompenda Musa. Kuna watu mmekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmekataliwa katika ndoa, kuna watu mmekataliwa katika biashara, biashara zenu zimewakataa, kazi zimewakataa, mmekataliwa katika familia, mmewekewa roho za kukataliwa. Haleluya. Hamna hata marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenu kukiwa na vikao huwezi kualikwa, kukiwa na mikutano huwezi kualikwa. Yaani wewe sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani Mungu akupende kama alivyompenda Musa. Haleluya. Hiyo anointing ambayo Mungu aliweka juu ya Musa iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Umetamani upendo kama vile wengine.
Haleluya. Mbona wengine wanaitwa katika mikutano, wengine wa kazini wanaenda, wengine wanakaa katika ndoa, wengine wanapendwa na wazazi wao, wanapendwa na ndugu zao, lakini wewe hata watoto wako hawakupendi, ndugu zako hawakupendi, marafiki hawakupendi, yaani umekiwa roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anointing Mungu aliiweka juu ya Musa na akampenda Musa. Na nataka niombe na wewe ili kwamba hii roho ya kupendwa Mungu akupende kama alivyompenda Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni akufanikishe kama alivyomfanikisha mtumishi wake Isaka. Bwana Yesu asifiwe, akufanikishe. Wengi mmetamani kufanikiwa katika maisha, mmetamani kufanikiwa, mmetamani kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maroho zinawazuia. Ukijaribu tu kuinuka kidogo, umejaribu kuinua tu mjengo kidogo tu, umeanzisha misingi, umerogwa ukafutwa kazi, umerogwa ukikiwa roho ya ulevi, umerogwa ukikiwa roho ya kutafuta wanawake. So ukipata pesa huwezi kujiendeleza. Wengine mkijaribu kutaka kujenga, maroho yanainuka, mnaanza kuuawa. Unaambiwa huyu ajenge afanane na nani? Anataka kujenga tupande kichwa, anataka kujenga aanze kututawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna anointing Mungu aliiweka ndani ya Musa, mtumishi wake Isaka, na Isaka akafanikiwa. Kwa hivyo nataka Mungu akufanikishe, ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kibiashara, ufanikiwe kifamilia, uingiapo utokapo uwe ni mtu ambaye umefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka Mungu wa mbinguni akupake mafuta kama alivyompaka mafuta Daudi. Umedharauliwa wewe, umekataliwa, unaonekana si kitu, unaonekana wewe ni mtoto ambaye hufai, unaonekana wewe ni mtu ambaye hufai. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali utakapokuingia watu wanakukataa, watu wanakudharau. Haleluya. Lakini naomba Mungu, wewe mbona unanitazama, wewe mbona unanisikiliza, naomba tafadhali unisikilize vizuri, kwa sababu nataka niombe na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akupake mafuta kama alivyompaka mafuta Daudi. Daudi alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Babake Yese akawa amechagua watoto ambao anawaona kwamba wana maana, ni watoto ambao wanafaa. Nataka kusema hivi kwa lugha nyingine nyepesi, katika familia yako wazazi wako wanaweza kuwa wamekutenga, ndugu zako wamekutenga. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wamekutenga, unaonekana wewe si wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaachilia anointing, akamwambia Samueli, hii mafuta nenda nayo mpaka mahali na kutuma kwa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nakutayarisha ili nataka niombe nawe. Uko na roho ya kukataliwa, biashara imekukataa, chochote unachokifanya katika maisha kinakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niachilie hii anointing kwako ili Mungu wa mbinguni aachilie hiyo anointing. Bwana Yesu asifiwe, uinuliwe kama alivyoinuliwa Daudi akapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu yake wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Babake mwenyewe alikuja akashangaa, watu wakashangaa, Daudi ameua Goliath. Bwana Yesu, ni kwa sababu ya anointing. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akupaka hiyo mafuta kwa jina la Yesu Kristo kama alivyopakwa Daudi, na Mungu wa mbinguni ajibu maombi yako kama alivyomajibu maombi ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa ni mtu wa kuomba, alikuwa na tabia ya kuomba. Akaomba siku moja mvua isinyeshe miaka 3.5, haikunyesha. Akaomba tena mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Watu wengi mumeomba sana mpaka ikifika ni wakati unaambiwa omba, yani kuomba kwako hakutaki tena kuomba. Umeomba sana pale makanisani, umefunga sana, umelala sana katika makanisa, umelala sana milimani, lakini kile ambacho unakiomba bado hujakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu ajibu maombi yako kama alivyojibu maombi ya Eliya. Ajibu, akamjibu Eliya na wewe akujibu kwa jina la Yesu. Umeomba ni kwa sababu ya ndoa yako, umeomba ni kwa sababu ya watoto, umeomba ni kwa sababu ya huduma, unaomba kwa sababu upate kazi, unaomba kwa sababu Mungu afungue tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ajibu kama vile alivyomjibu Hana maombi, akamjibu na Hana tumbo lake likafunguliwa, akapata mtoto Samueli. Hata wewe Mungu wa mbinguni akujibu kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho ulipiga magoti ukakiomba kwa Mungu, haleluya. Haijalishi uliomba kwa miaka mingapi, ndugu yangu, mama yangu, we mzee, we kijana unayenisikiliza, haijalishi uliomba katika miaka mingapi, Mungu anasema sichelewi na sikawii, manake miaka 1000, Bwana Yesu asifiwe, kwake ni kama siku moja na siku moja ni kama miaka 1000. Inaweza kuwa ndo hii leo, nataka uamini ni hii leo unaenda kujibiwa kile ambacho kwako umekiomba kwa jina la Yesu. Uliomba hata kwa machozi, uliomba hata kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba Mungu sikio lake sio kiziwi asikusikie, na mkono wake si mfupi asiwezi kukuokoa mama yangu. Mungu anaenda kukuokoa wewe mzee, anaenda kujibu maombi yako leo yaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni akupende kama alivyompenda mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe, na akamjibu maombi yake. Mungu wa mbinguni akutume. Kuna watu wametamani kutumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi walevi Mungu hawezi tutumia, sisi wachawi Mungu hawezi tubadilisha akatutumia, sisi majambazi Mungu hawezi tubadilisha akatutumia, sisi makahaba Mungu hawezi tubadilisha akatutumia.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, Mungu akutume kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ni muuaji, aliua sana watumishi wa Mungu, lakini Mungu akamkumbuka, akamtumia na akambadilisha, akamwita Paulo. Hata wewe ambaye unasema ya kwamba mimi ni mwizi, mimi ni jambazi, Mungu hawezi nitumia. Unasema kwamba mimi ni mchawi, Mungu hawezi nitumia. Unasema kwamba mimi ni kahaba, Mungu hawezi nitumia. Unasema kwamba mimi ni mlevi, Mungu hawezi nitumia. Nataka nikwambie kwamba Mungu ana uwezo wa kukutumia kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alimbadilisha Sauli akamfanya kuwa Paulo na akamtumia, hata wewe ambaye unakula mgoka, unakula D5, unakula bugizi, unakula unga, unakula miraa, unakunywa pombe, Mungu wa mbinguni akukumbuke. Unakula ugoro, unafanya ukahaba, unafanya ujambazi, yani unasema ya kwamba mimi vile nilivyo, Mungu hawezi nitumia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Umeua watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeibia watu sana. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Ile anointing ambayo aliiachilia kwa Sauli akawa Paulo, aiachilie kwako siku ya leo kwa jina la Yesu. Akubadilishe na akutumie katika jina la Yesu. Kwa hivyo usikate tamaa. Kuna anointing hapa yako wewe mama, yako wewe binti, yako wewe kijana. Hii anointing ambayo ilishuka kwa Sauli akawa Paulo, ishuke kwako wewe na Mungu akutumia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu aingilie kati kati ya vita yako kama alivyoingilia katikati ya vita ya Esther na Mordekai. Unapitia vita vikali. Kule baharini kuna mapepo kutoka kuzimu ya bahari wanakupiga vita. Kuna mapepo kutoka kuzimu ya nchi kavu wanakupiga vita. Kuna mapepo kutoka kuzimu ya asili wanakupiga vita. Mahali umezaliwa unapigwa vita, mahali umeolewa, mahali umeoa unapigwa vita, maeneo unayofanya kazi, watu waliokuzingira wamesimama wanakupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata hujawakosea, kuna watu hata huna shida nao, lakini wao wamesimama wanakupiga vita. Hawataki kuona kupanuka kwako, hawataki kuona kuongezeka kwako. Wanapiga vita biashara yako, wanapiga vita afya yako, wanapiga vita watoto wako, wanakupiga vita kiuchumi, wanapiga vita huduma yako, wanapiga vita maono yako, wamepiga vita maarifa yako. Nataka nikwambie kwamba Mungu aingilie katikati ya hiyo vita yako kama alivyoingilia ile vita ya Esther na Mordekai na wale Wayahudi. Mungu akasimama. Bwana Yesu asifiwe, na akampiga na Haman na akamsambaratisha, na wale Wayahudi wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Hii anointing, wewe mama mahali ulipo, uko katika kaunti ya Kenya, uko nje ya hii Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niombe na wewe na kutayarisha tu kwa yale ambayo unayapitia. Mungu akupende kama alivyowapenda wana wa Israeli. Mungu akawapenda wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu akasikia kilio chao, akaiona machozi yao, na akamwambia Musa, na kutuma huko kwa Farao hapo Misri ukawatoe wanangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia, nimeyaona machozi yao, kwa sababu nawapenda. Wana wa Israeli wakapendwa sana na Mungu, na wewe Mungu akupende. Bwana Yesu asifiwe, akuimarishe katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nataka niombe na wewe, nilikuwa ninakutayarisha. Uko pale, uko na watoto wako, uko na mume wako, mnaweza kushikana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna sehemu ya mwili inakuuma, shika tu hapo mahali. Uko na document pale, ni ID ama ni kitu ambacho kuko una apply nayo kazi, shikililia tu. Uko na picha ya mtu ambaye yuko gerezani, uko na picha ya mtu ambaye yuko hospitalini, shika tu hiyo picha pale. Nataka niombe na wewe, fungua moyo wako. Ni kwa imani, kwa imani, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utapona kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu nimekwambia zuiliwi na chochote wala zuiliwi na umbali. Hakuna chochote ambacho kitazuilia Roho Mtakatifu ili wewe usipone. Hakuna chochote, hakuna baria ambayo itafunga ili wewe usiweze kufunguliwa. Ninaamini hii anointing yote niliyokueleza hapa itakuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Funga macho na nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, usha na kutawala Bwana. Ninalitukuza jina lako na kuliinua masaa na majira haya Jehova. Ni kwa ajili ya mama huyu, ni kwa ajili ya mzee huyu, ni kwa ajili ya kijana huyu, ni kwa ajili ya binti huyu Bwana. Bwana Yesu, kuanzia sasa na majira ya Falme, naitisha uweza na nguvu na mamlaka kutoka mbinguni. Baba, tazama mjole wako mahali pale mfalme anapitia dhiki, mfalme anapitia roho ya mateso ambayo inamgandamiza. Ameteswa na madhabahu za ukoo, ameteswa na madhabahu za familia, ameteswa na laana za kichawi, ameteswa na laana za kiganga, ameteswa na laana za wanadamu, ameteswa na misingi yote ya giza. Baba, naamrisha Roho yako Mtakatifu ambaye zuiliwi na umbali wala chochote mfalme, na Yesu, damu yako takatifu inenayo mema, nakemea kila maroho zote za giza mahali pale, roho za mateso, roho za magonjwa na kila laana na kila vifungo na kila nira, na zikata, maana zina uwezo wala mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila maroho zote za Bali, nakemea kila miungu yote ya giza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo inakutesa we mzee, hiyo roho ambayo inakutesa we mama, hiyo roho ambayo inakutesa we kijana, hiyo roho ambayo inakutesa we binti, hiyo roho ambayo inakutesa we mtoto, ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo, ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu takatifu, damu ya Yesu inene mema, inene mema kwa afya yako, inene mema kwa kazi yako, inene mema kwa biashara yako, inene mema uingiapo utokapo, katika jina la Yesu Kristo. Uliyedharauliwa kwa uweze kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natabiri uzima, natabiri kupona, natabiri kutakasika katika jina la Yesu Kristo. Naachilia ongezeko katika maisha yako, naachilia kufunguliwa kama vile Yoshua alivyotumwa akaambiwa, nenda Yeriko, utawatoa wanangu katika ule mji ambao wanangu hawezi kutoka wala kuingia. Umefungwa na magonjwa, huwezi fanya kitu chochote, huwezi songa mbele. Na vunja kila kuta za Yeriko zikuachilie, muweze kutoka na kuingia, yani muweze kuolewa, muweze kuoa, muweze kufungua biashara na muweze kupanuka katika jina la Yesu Kristo. Hospitali si sehemu yako. Wewe uliye mgonjwa upone kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye huna kazi upate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujaoa uoe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujaolewa uolewe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unataka mtoto pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Nimefungua kizazi chako kwa jina la Yesu Kristo. Uwe baba uwe mama, nimefungua katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hii anointing ambazo Bwana aliachilia kwa watumishi wako, nimeachilia kwako wewe, upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu, na ufunguliwe na ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Asante, asante. Shika tu maji yako mahali hapo, shika maji, shika maji yako kama hivi, kila mmoja shika maji. Kama yako mbali, chukua na kusubiri. Chota maji yako, chota maji yako, ushikililie kama hivi nilivyoshikililia. Nataka niombe. Nimekwambia Roho Mtakatifu hazuiliwi na chochote wala na umbali. Funga macho, shika ya maji, tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nimeshika maji naileta mbele zako mfalme wa Israeli. Baba Yesu, umesema ya kwamba nikinena laana itatendeka, nikinena baraka itatendeka. Baba, naibadilisha maji hii, sio maji tena, bali iwe damu takatifu, damu ya mwana kondoo. Naachilia nguvu na uwezo na mamlaka kutoka mbinguni. Roho wako alivyokaa katika kilindi cha bahari, naomba Bwana Yesu akakae katika maji hii. Baba, umesema tabadilisha maji itakuwa damu, nami naibadilisha maji, si maji tena, bali ni damu yako. Naachilia nguvu na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, maji hii mchele wako atakapotumia kunywa na kuoga atakasike na apone. Naondoa kansa, naondoa pressure, naondoa sukari, naondoa HIV, naondoa TB, naondoa ugonjwa wa mishipa na mifupa, kila maroho na kila madhabahu zote za magonjwa, magonjwa ambazo zikipimwa kwa madaktari hazionekani, lakini zinamtesa mtu huyu, miguu kuwaka moto, kifua kubana, kubanwa na kifua, kubanwa na mbavu, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kiganga, magonjwa ya kutuma na kujituma, maroho za spiritual husband, maroho za spiritual wife, ndoto mbaya zipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, damu yako Yesu inanena mema, naomba ikanene mema ndani ya mwili wa mtu huyu, atakasike kuanzia mwili, nafsi na roho, na apone na uwe mzima. Naachilia utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Pona na uwe mzima na ufunguliwe, na kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Asante. Hiyo maji utakunwa, utaka kuoga, chukua mengine, weka kwa beseni, changanya, oga. Unaoga na shawa kwa sababu Mungu amekubariki. Tia hiyo maji kama vile tu unavyoshika maagizo ya daktari. Hiyo maji tia kwa beseni tu, mengine nenda ukaoge, mengine ambayo iko hapo kunwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki na Mungu akutakase na Mungu akutende mema. Umepona, umepona. Kwa ushauri zaidi, namba yangu ni 0794573488. Nipigie simu kwa hiyo namba. Kwa majina naitwa mtumishi Paul Jefferson. Kanisa liko kaunti ya Taita Taveta, Voi. Kabla hujaingia huko Voi Town, ukifika junction nipigie simu. Natamani sana ufike hapa kanisani. Tuko maeneo ya Kirumbi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uko katika kaunti ya Mombasa, uko katika kaunti ya Kwale, uko kaunti ya Kilifi, uko nje ya Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, uko kule Katari, uko kule Saudi Arabia, uko kule Ujerumani, uko sehemu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki, akutakase, akutende mema. Kutusapoti katika chaneli yetu ya YouTube Utaandika neno Light of Salvation, andika neno Light of Salvation. Bwana Yesu asifiwe. Tusapoti hapo, unaweza tu kwa kutoa support yako kwa kushare na kwa kulike na kwa kucomment. Bwana Yesu asifiwe. Namba ambazo zinapita hapo kwa hiyo screen yako ndo namba ambazo unaweza kunipigia nayo, ndo namba ambayo unaweza kukupatia pia direction nayo. Karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. God bless you, Mungu akubariki. Amen. Na umepona hiyo shida ulionayo, umepona. Hata utanipigia simu, utanishuhudia, mtumishi, nilipona. Umepona kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwa sana.